Dhuluma amefuta, ametutoa kwenye nguvu za kaburi. Sasa wewe ni mpya kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru Baba, na kutukuza na kubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa ni mwema. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa umetuamsha vizuri kabisa. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeendelea kutuonyesha. Tunasikia furaha ya ajabu kwa kuwa ni mwema, matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wote walioko mahali hapa na walioko njiani. Asante kwa ajili ya wote watakaosikia haya yote tunayoongea mahali hapa kutoka kwako. Tunakushukuru kwa kuwa ni wewe unayetufundisha, ni wewe unayetuhamisha kituo, ni wewe unayeonekana, ni wewe unayetubadilisha kabisa. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya haya yote unayotutendea kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Niliwahi kuzungumza jambo moja ambalo liko katika Kumbukumbu 23 mstari wa 2, sijui kama unalikumbuka, lakini kwa mujibu wa mila na desturi za Kiafrika ni jambo kubwa sana ambalo Mungu ametutenga nalo. Nikusomee tena pale uone. Ukifahamu kitabu hiki kinasema nini na yale Mungu anayoyatenda sasa hivi utashukuru zaidi. Katika Kumbukumbu 23 mstari wa 2 neno linasema, mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie. Sasa hii maana yake hakuna anayejua babu wa babu wa babu wa babu. Ni sawa sio sawa? Kwa hiyo unaweza ukawa mambo yako hayaendi hapa, umevaa vazi jeupe kwa sababu hujui kama wewe ni nani. Sasa tumshukuru Mungu kwamba hayo yote Mungu amefanyaje? Ameyaondoa. Sio, mnanielewa jamani eh? Kwa hiyo kuna vitu Mungu anavifanya hapa ambavyo tulitakiwa tushukuru kupita kawaida. Sawa eh? Mmekuwa mkiona wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii akianza vizuri akiisha njiani, mambo mengine yatoka nayo, ila yeye mwenyewe hajui. Lakini sisi Mungu ametuondolea hilo. Kwa hiyo mimi naomba unaposhukuru, shukuru kwa nguvu zote kabisa, ukijua kwamba Mungu anatupenda kupita kawaida. Ukombozi ambao ametufanyia si wa kawaida. Nira zilizokuwa zinakuvuta nyingine huzijui, lakini yeye anazijua, amezikata. Unanipata? Kuna uhalali wa mambo mabaya yalitakiwa yatokee kwako, lakini yote amefanyaje? Ameondoa. Sasa lazima tunaposema tumshukuru Mungu huyu, ushukuru kwa sauti kubwa. Kuna mambo mengi amekutendea hata halazimiki kukwambia, lakini kwa ufahamu tu unajua kabisa Mungu amenitendea mambo makubwa. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa. Baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu. Unastahili kuabudiwa wewe ambaye umetutenga na takataka za kila aina. Oh, tunakupenda. Uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Asante Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, kwa haya yote unayoyatenda. Niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kuinua? Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Unastahili kuabudiwa kwa ajili ya ufunuo ambao unauleta kila itwapo leo. Umetutenga na takataka zote zilizokuwa zinatusumbua. Baba, napiga makofi ya shangwe kwa ajili ya wema wako. Hakuna kama wewe, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ni hivi, ni hivi. Nyie mnafahamu zamani ukitaka kwenda Ulaya, ulikuwa unakwenda pale Forodhani, wanakufundisha namna ya kushika kijiko, namna ya kushika uma, kwa sababu inaonekana wewe sijui umetoka wapi. Umeona hata kitabu kilichoandikwa hapo katika Luka 23:26 kwamba waliona Mwafrika yule yupo katika lile kundi, wakasema hebu mwiteni huyo ndiye amsaidie Yesu nini? Lakini wameandika alitoka wapi? Shamba. Nisome tena. Ngoja uone, unafikiri na maana gani? Kuna kitu nataka kusema hapa. Ili ushukuru kwa nguvu. Luka 23:20. Na walipokuwa wakimwondoa, yani Yesu, walimkamata mtu mmoja Simon Mkirene aliyekuwa ametoka shamba. Sio kwa ni shamba hapo, walitakiwa waandike Afrika kwa sababu huyu ni Mwafrika.
Yaani kwa sababu kabisa jamani, ngoja niwaambie, ninachotaka kusema hapa ni hivi. Kuna vitu Mungu amevifunua hapa, wakivisikia Ulaya na Amerika na Asia wanashika nini? Mdomo. Yaani Mungu amefunua haya huko. Sisi tunaona kawaida. Kwa sababu labda upate fedha ndio uone umependelewa. Kumbe wao wanajua ukipata ufahamu mkubwa ndio umependelewa. Sasa fedha zinatoka kwenye nini? Kwenye ufahamu. Sasa kwa kweli hatujawahi kushukuru sawa sawa. Hatujawahi kushukuru sawa sawa. Wana theology wanajiuliza, wana falsafa wanajiuliza, haya wameyapata wapi? Wanasayansi wanajiuliza, haya wameyapata wapi? Hatujawahi kushukuru sawa sawa kwa ajili ya ufahamu Mungu anaotupa. Hatujawahi. Tuliitwa bara la nini? La giza, ambao hatuna akili. Leo Mungu ametupa vitu ambavyo haviko sehemu nyingine. Tumewahi kushukuru sawa sawa kweli? Hatujawahi. Hakuna Mwamerika wala mzungu wala Mwasia wala Mwaustralia aliyewahi kusema kuna wokovu wa baba. Hakuna. Akasubutu kuandika. Umeona wamepinga? Kuna kuhani mmoja wa Ngaramtoni aliagiza vitabu hapa na hizi Majira, akapeleka pale Radio Habari Maalum kwa Wapentekoste waliobobea, akapeleka kwenye chuo kikuu cha Sabato, Akapeleka kwenye Pentekoste zote Arusha. Hakuna aliyesema ondoka hapa mpumbavu utuletee. Hakuna. Kwa sababu yote nini? Ni kweli. Lakini hatujawahi kusema Mungu asante. Jamani, mimi sijui Mungu atupe nini. Sijui Mungu atupe nini. Sana sana ni vurugu vurugu tu za kuja kulipua vyumba. Basi. Ili Mungu asiongee. Ili maiki isiungue. Basi ndio asante tunampa Mungu. Si ndio? Kwa kweli, hebu Mungu tusamehe. Hebu mwambie Mungu ninakushukuru asubuhi ya leo. Esther, unaumwa? Una miaka 150. Israel. Na miaka 200 sasa hizi unasimama, umechoka sana. Shika neno. Tumwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia ni Bwana. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante Mungu wa rehema, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Wema wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Ninakutukuza na kubariki kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Oh, niseme nini kama sio kushukuru kwa ajili ya ufahamu huu wa ajabu ambao umeweza kutupa. Tunasikia kubariki asubuhi ya leo, tunasikia kutukuza asubuhi ya leo, tunasikia kukuinua asubuhi ya leo. Wewe unaifunua mambo makubwa mazuri ambayo Baba rehema umetupa. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakushangilia, ninakutukuza kwa kuwa ni Mungu unayetisha kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Ngojeni niwaambie, kuna kiongozi mmoja sitamtaja, alimnyoshea kidole kiongozi mwenzake kwenye mkutano mkubwa wa Afrika. Huyo kiongozi alionyeshewa mkono akasema, ukininyoshea kidole mimi lazima unijue kwanza, lazima uwe clean enough. Kama sio clean enough, basi ondoka. Na kweli alipofika wakamzika. Hapa sio kwamba tunaonyeshea wengine vidole, ila tunasema kweli, na kweli ilikuwa haitakiwi. Kuna mama mmoja juzi amesema hivi, mama mkubwa kabisa wa umri mkubwa, alisikiliza ile ibada ya Lango la Tanga, ametoka Pentecost, ni wale wazamiaji. Akasema kwa ibada hii kama huna Mungu hata robo ya ibada humalizi. Wewe unasemaje? Au basi ukimaliza ukienda kupumzika wangu. Lakini amesikia moja tu.
Ile ya nyota, unafahamu ile ya nyota, mpaka wale wenye baibui walikuja kusikiliza, maana walijua kinachotokea siku hiyo. Walikuja hapa na sadaka wakatoa, si kama mliwaona. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa kweli kwa haya yanayotendeka ambayo Mungu anayazungumza yeye mwenyewe. Maana angekuwa sio yeye, ilikuwa haiwezekani jamani, ilikuwa haiwezekani. Nuru moja, nuru moja. Tulikuwa tunasafiri kanisa, sawa, tunatoka chini tunafanyaje? Tunaendelea kupanda, maana mpaka saa hizi tunaendelea kufanya kupanda. Tukakutana na watawala wa dunia. Unawajua wewe wale wanaitwa watawala wa nini? Wa dunia, walioandikwa katika Ufunuo 16 kuanzia 12 mpaka 16. Kawasome pale utawakuta. Mmoja akachukua kirungu akanipiga kichwani. Sasa wewe umetukuta mpaka huko. Wanayemwamini kabisa kwamba ndio kiongozi wao. Nikadondoka chini, alafu nikanyanyuka niko vile vile. Nikasema, unasemaje bwana? Tunapita hivi. Akasema hivi. Akasema hivi, nimekupiga kirungu cha utosini umenyanyuka. Akasema basi bwana, nimenyosha mikono. Sasa mambo haya je, unafikiri ni vitu vya kawaida? Sio vitu vya kawaida. Hizo fedha unazotaka unapata jamani, unapata. Mimi nataka leo umwambie Mungu kwa kweli, ninakushukuru kwa ufahamu huu, utajiri najua lazima nipate. Hivi unafikiri huyu anayekuja kuharibu vyombo nuruni tumepumzika, unafikiri anataka nini? Unafikiri anachotaka nini? Wala sio njaa. Wala sio njaa. Anataka usisikie ufunuo. Kwa sababu ukisikia ufunuo sana juu unapona. Sana juu unabadilika. Wala sio njaa. Fedha anazo. Ila anachotaka usisikie nini? Ufunuo. Kwa sababu anajua ukiusikia ukauelewa, basi hizo huo utajiri unaotaka wa kutisha utapata. Kwa hiyo nataka kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wa Mungu mwenyewe, kwa sababu ulinzi wa hirizi siku hizi haupo, ulinzi wa ndumba siku hizi haupo. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ulinzi wako wewe mwenyewe. Baba, nakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako.